Lile goli limeshusha thamani ya ushindi wa leo. Yaani ushindi Yanga sasa ameshinda goli 6 kama hajashinda chochote lile goli.
Lakini Kamara na Coast ilikuwa hivyo.
Kwa kama ana Coast wewe hujaliona goli upo kidogo limesogea sogea. Watu kati kati ya chaki ya uwanja.
Kwa ilisogea kidogo.
Kati kati ya uwanja, eh?
Ndio zikawa mbili. Zikawa mbili.
Kati kati ya uwanja. Wewe umeona watu wamedhalilishwa. Ujue hii Ken Gold ni timu ambayo haifai hata kucheza ligi kuu. Na sio ligi kuu tu, hata ligi daraja ya kwanza haifai.
Sasa matokeo wapi?
Kwa mahesabu ya kawaida mpaka sasa hivi Ken Gold wana pointi 6. Wamecheza karibia michezo 17 mpaka dakika hii tunaongea. Kwa mahesabu ya kimpira mpaka sasa hivi Ken Gold haifai kucheza ligi kuu. Inatakiwa itolewe ligi kuu msimu ujao isije ikashiriki tena. Hata kama ikipanda daraja tutafute timu ya kuipa icheze. Sio Ken Gold. Wewe haiwezekani kila mechi unagawa penzi, kila mechi unagawa penzi, kila mechi unagawa utamu, kila mechi. Wewe michezo 17 umeshinda mchezo mmoja, umesare 3, wote umefungwa. Haina hadhi ya kucheza. Na ndio maana sikushtuka Yanga leo kushinda goli 6. Sikushtuka Yanga kushinda goli 6 kwa Ken Gold kwa sababu ndio timu dhaifu haijawahi kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania. Toka ligi ianzishwe haijawahi kutokea timu dhaifu kama Ken Gold. Na ndio maana niliwaasio mashabiki wa Yanga mechi sio kushangilia. Walitakiwa wanyamaze tu.
Kwa wangekaa kimya.
Ah, kimya nyamaze. Mimi Simba nisikini kimfunga Ken Gold sishangilii. Si mlikuwepo hapa KMC nyinyi mlikuwepo tulimpiga mtu.
Lakini si mlishangilia sana tu.
Nisikilize. Hamna timu, kuna timu kilikuja hapa tulikipiga goli 6 si goli 7 kile. Hatujashangilia sisi tunaondoka tu. Sisi kuna mechi tunazifanya kama mazoezi. Kuna baadhi ya mechi tunazicheza kama nini? Kama mazoezi. Kwa sisi Ken Gold kama mazoezi tu hapa. Sio mechi ya kushangilia. Na leo Yanga amepanda kileleni kama status.
Mbona mliwapiga goli chache na hapa hapa.
Nisikilize. Nisikilize. Yanga leo amekaa pale juu. Tunahesabu masaa. Tunahesabu masaa, tunaanzia sasa hivi ndani ya masaa 24 hawamo. Pisha mbele. Si kazi zetu tunafanya hivi. Pisha mbele. Pisha mbele. Pisha mbele. Yaani Yanga kama kibajaji kimekaa mbele, si kama greda tunakuja. Gong, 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 gong. Pisha mbele ndio sisi.
Wao wanasema hakuna shida, mtakutana tarehe 8.
Tarehe 8 sawa, kwani mimi sibishi.
Wachukua alama zao.
Nisikilize. Yanga tu Yanga mpira hajui. Mimi sibishi. Unajua maana ya ligi? Kwani Yanga kunifunga mimi raundi ya kwanza jamani? Au nyie mkuwepo? Hakunipiga mimi Yanga raundi ya kwanza. Kanipiga mimi goli Yanga raundi ya kwanza. Mzunguko wa kwanza unaisha, naongoza ligi nani? Nijibu basi. Yanga mimi hajanifunga raundi ya kwanza.
Funga.
Hajachukua pointi 3 kwangu. Raundi ya kwanza ilivyoisha anaongoza ligi nani?
Kwa hiyo unataka chukue tena.
Nijibu sasa, umesema atakuja kuchukua pointi kwangu mimi, nimekuuliza swali raundi ya kwanza alinifunga hajanifunga?
Funga.
Raundi ya kwanza anavoisha nani anaongoza ligi?
Simba.
Basi matokeo yale yale yanajirudia. Kisasi bin haki.
Sasa wakiwafunga si zitapungua alama?
Haya, akinifunga sasa atanifunga inapungua alama. Si matokeo na copy na kupesti. Kama msimu raundi ya kwanza alinifunga, raundi ya pili pia ananifunga. Pia raundi ya pili tena hao watafungwa na Azam, watafungwa tena na Tabora.
Sasa wamesema wapotezi tena.
Na sisi hatupotezi tena kwa Yanga. Kama matokeo yajirudii na sisi hatupotezi. Kama anajirudia mimi atanifunga kwa Tabora atoki, kwa Azam atoki. Changia mada hiyo baba. Kama matokeo yanajirudia, kama atanifunga mimi kwa Tabora atoki, kwa Azam atoki. Kama matokeo yanajirudia atafunga Tabora na mimi kwangu atoki.
Kwanza
Kwa mnashindana.
The return of champion. This is the return of champion.
ndugu mwandishi, mganga wake leo amesemaje? Huyu ndo analogaga Yanga ifungwe. Mganga wake leo kasemaje?
Ah, sasa ona sasa watu wa Yanga wamekuja.
Ndio mjibu.
Ona watu wa Yanga wamekuja sasa.
Hata kumjibu.
Ah, ona watu wa Yanga wamekuja.
Kwa sababu klipu zake zipo. Oh, mganga babu, niletee jezi ya Yanga.
Nisikilize, sikiza, mimi sikufichi. Ngoja nimwambie huyu, ngoja nimueleweshe huyu.
Alichukua jezi ya Yanga, alichukua jezi ya Yanga ya msimu huu akaipeleka kwa babu yake.
Ngoja nimueleweshe kitu.
Leo mechi ya leo vipi?
Wewe sisi hatukufichi, nisikilize. Sisi hatufichi. Ili sisi tuwe mabingwa lazima tukutake mabaya, na sisi tunafanya kweli ubaya ubwela. Msimu huu sisi tulivyo, ngoja nikueleweshe kitu. Huu msimu sisi tulivyo, mwana Simba wowote, kwanza tuna mioyo wa wema, tuna mioyo ya ubaya tu msimu huu. Sisi ni ubaya, hatucheki na mtu sisi msimu. Yaani msimu kama wewe shehe unafanya ibada kwa ajili ya Simba ichukue ubingwa. Kama ustazi unafanya ibada kwa ajili ya Simba ichukue ubingwa. Kama wewe daktari tibia sana Simba ichukue ubingwa. Kama mchawi roga Simba ichukue ubingwa.
Mimi nachomwambia ni kitu kimoja.
Sisi shida yetu ni ubingwa.
Mimi nachomwambia ni kitu kimoja. Yaani hawa kwa kuifuatilia Yanga watapoteza hela nyingi sana. Na kwa yani watapoteza hela nyingi afu kama sio wanailoga Yanga iharibu. Sasa nasema kwamba tukutane mwisho wa msimu.
Huyu mgeni na mpira, ngoja nimueleweshe. Huyu mgeni na mpira. Wapinzani wakubwa wa Tanzania ni Simba na nani na Yanga. Ili Yanga ichukue ubingwa lazima acheze mechi zake vizuri na lazima Simba ifanye nini? Haribu.
Na ili Yanga ichukue ubingwa.
Unaelewa? Na ili Simba achukue ubingwa, lazima Yanga apoteze mechi zake, lazima Simba afanye nini? Ashinde. Na wewe Yanga ili uchukue ubingwa, lazima Simba apoteze, Yanga afanye nini? Achukue ubingwa. Kama hujui, hata Yanga wenyewe anacheza mechi zetu kwa sababu anataka ubingwa. Haya, mimi nishinde naye ashinde, bingwa atakuwa nani?
Unakubali mnacheza mechi zao?
Huyu rekodi hajui. Kwa sababu ukiangalia kuna msimu Yanga amechukua ubingwa kwa goli hizi, pointi zilikuwa ziko sawa.
Rekodi ipi hiyo? Ndio, goli ngapi?
Ushaelewa?
Sasa ngoja nimkumbushe msimu huo.
Kwa
Msimu huo nimkumbushe. Sasa hata huo msimu, ule msimu mechi ilikopo Simba na Kagera Sugar, walichezesha mchezaji ambaye ana kadi tatu za nini? Za njano sana, kadi nyekundu. Kagera akapokonywa pointi tatu akarudishiwa Simba. Wakaleta siasa, baada ya kuna Simba anaenda kuchukua ubingwa, zile pointi zikarudishwa kisiasa, akapewa tena Kagera ili Yanga achukue ubingwa kwa magoli. Huo msimu kama unakumbuka, labda mlikuwa wadogo, Simba walicheza na Kagera, mchezaji alizidi, alikuwa na kadi tatu za ngapi? Za njano. Kagera alipokonywa pointi akapewa Simba. Abishe. Baada ya Kagera kupewa pointi zikarudishwa.
mimi kumbukumbu yangu yule mchezaji alipewa kadi zilikuwa tatu, lakini zingine zilikuwa za FA. Kile kipindi walikuwa hawajaanza kuhesabia kwenye FA.
Pointi alipokonywa hajapokonywa.
Kwa sababu yani huyu hapa hajui, kwa sababu yule alikuwa na kadi moja.
Ah, pointi Simba akamuuliza swali.
Kumbe ubaya umeweka muda mrefu.
Wewe muulize swali.
Sasa zilirudi hazikurudi?
Wewe muulize swali. Pointi zilipokonywa zijapokonywa, wewe muulize. Na zilitolewa zijatolewa?
Zilitolewa kwa nani?
Ah, kwa Kagera zilitolewa zijatolewa?
Kwa zikaja kwa nani?
Ajibu swali.
Zilikuja kwa nani?
Jibu. Kagera alipokonywa mechi alishinda.
Kagera alishinda ile mechi. Kagera alishinda ile mechi. Nisikilize basi.
Ndio.
Kagera alishinda ile mechi, pointi akanyang'anywa akapewa Simba.
Ndio. Simba.
Alafu tena baadaye zikarudi wapi?
Kwa nini zirudi? Ah, umeona sasa?
Sasa si watu wamefuata haki, wameangalia kwamba sio sawa.
Mandala tumalize.
Yaani ubaya upo muda mrefu.
Umemwona Clement Mzize?
Mzize nani bwana? Tunapongea mpira unataja Mzize wa nini? Wa nini? Ipi?
Ana goli ngapi? Ana goli 9.
Ana goli ngapi kama ile
Ngoja muone Ateba kesho.
Ana goli 9 bila, ana
maisha?
Ngoja muone Ateba.
goli 9 bila penati.
Wewe, Ateba yupo kesho.
Ana goli 9 bila penati. Bila penati.
Jini.
Bila penalti tena.
Ateba ana goli, ana penati 5.
Ateba yupo kesho.
Ateba sana saba.
Nani? Penalti ngapi?
Goli 9 bila
Ana
Penalti.
penalti.
penati 5 Ateba.
Ah, sawa. Huyu kuna kitu hajui.
Sasa yule hana penati.
Akitaka kujua penalti, akitaka kujua penalti kitu kibaya. Ukitaka kujua penalti ngumu, wamuulize Azizi Mapenzi.
Unajua alikuwa anaongoza kwa magoli nani?
Wamuulize Azizi Mapenzi.
Aliyekuwa anaongoza nani?
Yanga wana anaongoza nini?
Umeulizwa swali, aliyekuwa anaongeza nani? Magoli
Kuongoza nini?
Alikuwa wa Singida, sasa kakutwa ile magoli yake.
alikuwa anaongeza nani?
Sawa, kwani huyo Clement Mzize ana goli ngapi?
9.
Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 7.
Kesho tunacheza hatuna. Piga mtu 5.
Na atafunga.
Unaona mpiga nani tena?
Ateba jini Ateba liko mbele bwana. The bad is back, the return of champion.
Nashukuru sana.
Sisi ndio tumekuja wenye nchi. Wewe unasemaje? Pisha mbele, pisha unapisha.
Yani wenye timu wako, wenye timu wako huko. Yaani wewe ambao una timu uko huko.
Na mshika wako wa ubaya ubwela. Wewe uzee mchawi. Vipi mjomba?
Sasa wewe kinacho wewe mimi nakwambia tarehe 8 yani ukitaka suluhu yako usilete timu uwanjani.
Wewe unaweza kweli kunifunga? Mimi jamaa mmeshawahi kutuelewa. Mimi sikatai kwa sababu mimi naamini mpira dakika 90. Kweli unaweza kumfunga Simba.
Ndio.
Kama Pascal anaweza kujirudia kufunga Simba, na wewe vivyo unaweza ukafungwa kama raundi ya kwanza umeshinda.
Mimi siwezi, yani mimi sasa hivi nimesema hivi kwamba gusa achia zimebaki kwamba mimi nakufunga.
Huwezi kufungwa. Basi na mimi sifungi, unifungi. Kama huwezi kufungwa,
Hata kama nimekufunga mara 4 nashindwa kufunga mara 5.
mimi nakupiga wewe vizuri tu.
Hata umenipiga unanipigaje?